عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia pamoja na kumsalimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo biidhnillah alkarim, tarehe ngapi leo? Ramadhani ngapi? 7 8. Leo tarehe 8 ya Ramadhan 1438 Hijria. Tutakisoma insha Allah taala kitabu siyam. Tutaanza kukisoma kitabu siyam kilichopo katika kitabu Manhaju Salikin cha mwanazuoni al-Allama Al-Fahama Abu Abdillah Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di, na tutasoma kwa sharhi ya Al-Sheikh Al-Doktor Khalid Ibn Dhahwi Al-Dhafiri حفظه الله تعالى ورعاه. Asli yake ilikuwa ni darsa, wakatoa kwenye sauti wakaandika katika maandishi wasimamizi wa mawqi' Mirathul Anbiya kama ilivyoandikwa hapa juu ya hii tafrighi yetu, chini kabisa, chini kulia, qama biha fariqu tafrighati bimawqi' Mirathil Anbiya, waliosimamia tafrighi kutoka kwenye maneno kuweka katika uandishi, wamefanya tafrighi. Ni kundi ambalo linajihusisha na mambo hayo, kundi ambalo hupatikana kwenye mawqi' Mirathul Anbiya, kwenye web hii Mirathul Anbiya. Asli yake hii ndugu yetu mmoja aliturushia ikiwa ni soft copy, akiitwa Abuu Kauthar hafidhahu Allah Taala, akitaka tuifanyie tarjama ya Kiswahili. Hatukupata wasaa katika hilo, basi tukaona tuisome angalau tupate istifada zilizopo katika yale ambayo yameandikwa humu. Anasema Al-Dhafiri hafidhahu Allah Taala, Bismillahir Rahmanir Rahim, ukurasa wa 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudahu wa ba'd. Tunaanza sherehe yetu hii kwa kuomba msaada kwa jina la Allah Rahmani Rahim. Alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahiki Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, na sala na salamu zimshukie mtume wa Allah, wa ala alihi, na ali zake, wa sahbihi, na sahaba zake, wa man ittaba'a hudahu, na wale wote watakaofuata uongofu wake. Wa ba'd, na baada ya hayo, sanukhassisu hadha ad-darsa biidhni Allah ta'ala hawla ba'd ahkam as-siyam wa ahkam az-zakah. Sanukhassisu hadha ad-darsa, tutalifanya maalumu somo hili Biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Allah aliyetukuka, haula baadhi ahkami siyam, darsa hili lihusu baadhi ya hukumu za saumu, wa ahkami zaka, na hukumu za zaka, bimunasabati iqbali shahri ramadhana alaina, kwa mnasaba wa kuingia mwezi wa Ramadhani kwetu sisi. Darsa hili tutalifanya kuwa ni maalum kuzungumza yanayoambatana na hukumu za saumu na hukumu za zaka. Allahu a'lam, huenda nakusudia zakatul fitr. Bimunasabati iqbali shahri ramadhani alayna, bimunasabati iqbali shahri ramadhani alaina, kwa mnasaba wa kuingiliwa sisi na mwezi wa Ramadhani. Ballaghana Allahu wa iyyakum hadha ash-shahra, Allah atufikishe sisi na nyinyi katika mwezi huu wa Ramadhani, waja'alana min ahlihi, na atujalie sisi kuwa ni katika watu wake, wa ahli ta'ati fihi, na atujalie sisi kuwa ni watu wa taa katika mwezi huu. Wa kunna qad ikhtarna alqira'ata fi kitab as-siyam min kitab al-imam al-shaykh Abd ar-Rahman ibn Sa'di rahimahullah ta'ala. Wa kunna, na tulikuwa, qad ikhtarna alqira'ata, tulishachagua kusoma, fi kitabi siyam, kukisoma kitabu kinachohusu saumu, min kitabi al-imam al-shaykh, kutoka katika kitabu cha Sheikh Abd ar-Rahman ibn Sa'di rahimahullah ta'ala, liwijazatihi, kwa ufupi wake, walikhtisarihi ala ar-rajih wad-dalil, na kule kutosheka kwake na masala yaliyokuwa ni rajihi, ni nguvu, kadhalika na dalili. Fanabda'u bihadha alkitabi bihauli llahi ta'ala wa quwwatihi, hivyo tunakianza kitabu hiki bihauli llah, kwa nguvu za Allah, wa quwwatihi, na nguvu zake. Almatn, matini ya kitabu. Ukirejea kwenye Manhaj saalikiin utaona Sheikh anaandika hivi: qala rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam as-Sa'di, kitabu siyami, kitabu kinachohusu saumu. Tumesema Manhaj saalikiin ni kitabu chenye vitabu. Kuna kitabu zaka, kuna kitabu al-hajj, kitabu nikah, sawa, kitabu al-hudud. Kwa hiyo alipofika kukizungumzia kitabu siyam kilichopo ndani ya kitabu Manhaj saalikiin, akasema kitabu siyami, kitabu kinachohusu saumu. Al-aslu fihi qawluhu ta'ala, asli ya saumu ni kauli yake subhanahu wa ta'ala iliyopo katika suratul Baqara 183. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo imefaradhishwa kwa wale waliotangulia kabla yenu. Anasema Adh-Dhafiri hafidhahullah, الشرح: شرع رحمه الله تعالى في بيان أن من أركان الإسلام الصيام. شرع، ameanza, rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu. Nani huyo anaomba dua hii? Anaombewa nani? Rahimahullah, al-Imamu As-Sa'di. Fi bayani, katika kubainisha, anna min arkani al-islami siyam, ya kwamba miongoni mwa nguzo za Uislamu ni saumu. Wa aqada lahu baban khassan, na saumu ameiwekea mlango maalum. Wa aqada lahu baban khassan, na saumu ameiwekea mlango maalum. Fi bayani ahkamihi, katika kubainisha hukumu zake. Kama hiya al'adatu fi kutubi al-fiqh, Kama ambavyo jambo hili ni ada katika vitabu vya fiqh. Haithu yaqiduna kitaban lisiyam, kwa namna kwamba wanaandika au wanaweka kitabu kinachohusu saumu, wayubayinuna almasaila, na wanabainisha masala alwaridata fihi, yaliyopokelewa au yaliyokuja katika yale yanayohusu saumu. Anaandika kitabu siyam, kisha anataja masaili yaliyokuja yanayohusu saumu, daku, futari, kadha wa kadha. Anasema rahimahullah, nani huyo? Al-Imam Saadi. Nikisema rahimahullah maana yake Al-Imam Saadi kwa kuwa amefariki. Nikisema hafidhahullah ni mshereheshaji ambaye ni Ad-Doktor Khalid bin Dhahwi Al-Dhafiri. Anasema rahimahullah kwenye matni, as-siyamu al-aslu fihi, saumu asli katika saumu, ay maana yake al-aslu fi wujubihi, asli katika kuwajibisha saumu. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aya 183 tumeshaisoma hapo nyuma. Asharh, anasema hafidhahullah, wa maana kutiba, na maana ya kutiba, kutiba alaykumus siyam, anasema wa maana kutiba, na maana ya kutiba ay maana yake furidha, imefaradhishwa. Fahadha dalilun, hivyo hii ni dalili annahu min faraidhi alislam, ya kwamba saumu ni katika faradhi za Uislamu. Wa dalilun, kadhalika hii ni dalili ala anna siyama kana aidan mashru'a, juu ya kwamba saumu kadhalika ilikuwa mashrua, imewekwa kisharia ala al-umam as-sabiqa, juu ya nyumati zilizotangulia. Kama huwa mashru'un, kama ambavyo imewekwa kisharia ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, juu ya umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu, ijapokuwa yakhtalifuna fi daqa'iqa wa tafasila wa ahkami siyam, wanatofautiana fi daqa'iqa wa tafasila wa ahkami siyam, ijapokuwa waliotangulia na umma huu wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ambao wote wamefaradhishiwa saum, wametofautiana katika masaili fi daqaiqa wa tafasila, katika mambo nyeti, wa tafasila, na katika mambo yaliyopambanuliwa, wa ahkami siyami, na hukumu za saumu. Kuna daqaiq, tafasil, ahkam. Ni kweli kwamba wao wamefaradhishiwa, umma wa Musa, umma wa Isa, umma wa Yunus, umma wa Dhulkifl, umma wa Shuaib na wengineo katika mitume na manabii alayhimus salam. Wao wamefaradhishiwa, sisi wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kadhalika tumefaradhishiwa, lakini kuna mambo madogo madogo, kuna mambo moja moja, mawili mawili, daqaiqa, na mambo yaliyopambanuliwa ambayo wao walikuwa wako nayo si vingine au hawako nayo, sisi tukawa nayo. Tufahamiana vizuri, ndio kusudio la Sheikh hafidhahullah. Tutakuja kuona kwa maana mfano sisi tunakula daku, tunawahi, tunachelewa kula daku, tunachelewa. Wao ahlul kitabu mfano walikuwa wakiwahi, sisi tunawahi, tunachelewa kufungua. Tunawahi, wao wanachelewa. Wao hawakuwa wakila daku. Tofauti baina ya saumu zetu na saumu za ahlul kitab ni wale wanaokula daku, sawa? Kwa maana wao hawakuwa na daku. Hizi ni tafasili ambazo zipo na ahkam kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Juu ya faradhi yao waliofaradhishiwa ya saum. Ama min haythu siyam, ama tukizungumzia saum, wa huwa al-imsaku, nayo saumu ni imsak, kujizuilia. Hapa anataka tuambie saumu kilugha ni kujizuilia. As-saumu, as-siyamu lughatan al-imsaku, kujizuilia. Dalili kwamba siyam au saum ni kujizuilia kilugha ni aya ya 26 ya suratu Maryam. Aya ya 26 ya suratu Maryam ni dalili juu ya kwamba neno saum maana yake ni kujizuilia na jambo lolote. Anasemaje Maryam? Anasema inni nadhartu lirrahmani sawma ay imsaka, mimi nimeweka nadhiri kumwekea Allah ya kwamba mimi nitakuwa ni mwenye kujizuilia. Amesema sauma, nimeweka nadhiri kwamba mimi ni mwenye kujizuilia. Kujizuilia na nini? Falan ukallima alyawma insiya, sitaongea na mtu leo. Kwa hiyo nadhiri ya saumu ya Maryam ni kujizuilia kutokamana na kuzungumza. Kadhalika washairi wametumia neno saum kwa maana ya kujizuilia. Mfano mshairi anaitwa An-Nabigha, An-Nabigha fi Dhibyani, An-Nabigha akiwa anawasifia farasi, anasema khailu siyamu, khailu siyamu wa khailun ghairu saima tahta al-ajaji wa ukhra ta'luqu al-lujuma. Khailu siyamu, wako farasi waliojizuia. Khailu siyamu, farasi waliojizuia. Katumia neno nini? Siyam. Wa khailun ghairu saima, na farasi ambao hawajajizuilia, hawana saumu. Tahta al-ajaji, chini ya vumbi kali. Wa ukhra, na farasi wengine ta'aluku lujuma, wanang'ata kamba zile wanazofungua farasi kwenye nyuso zao, wanatingisha kamba, ikikusudia akiwasifu farasi wakiwa kwenye mapambano, kwamba watu ambao kwamba siyam wamejizuilia, hawakimbii, mumsika anil jari, wanajizuilia na kukimbia. Na wengine ghairu saima, hawakufunga farasi hao, yani wanakimbia sana, wanatibua vumbi, na wengine wanazitaharukisha kamba zao. Kwa hiyo kadhalika Waarabu washairi wametumia neno siyam kwa maana ya kujizuilia. Hiyo ni kilugha. Anasema amma min haythu siyam wa huwa al-imsak. Aliposema wa huwa al-imsak, anataka atuambie kwamba saumu kilugha ni kujizuilia. Ama kisharia tukisema saum at-ta'abbudu lillah, kisheria saum at-ta'abbudu lillahi ta'ala bil-imsaki 'anil akli wash-shurbi wa sa'ir al-mufattirati min tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi ash-shams. Hivi baadhi yao ndivyo walivyoifanyia taarifu kwamba at-ta'abbudu lillahi ta'ala ni wewe kujiabudisha, kuingia ibadani kwa jambo hili kwa ajili ya Allah, na hii ni nia. Bil imsaki, kwa kujizuia, anil akli, kutokamana na kula, washurbi, na kunywa, wasairi almufattirati, na vyote vipunguzavyo, min tului alfajiri thani, kuanzia kuchomoza alfajiri ya ukweli, alfajiri ya kweli ambayo alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Wengine wakasema imsakun makhsus, saumu ni imsakun makhsus, kujizuilia maalumu, min shakhsin makhsus, kujizuilia huko kunatokamana na mtu maalumu.
An shay'in makhsus, kutokamana na kitu maalumu, fi zamani makhsus, kutokamana na muda maalum. Imsaku makhsus, kujizuilia maalum tunapokulingana, kwa maana tunatoa kujizuia kwingine, kujizuia kuzungumza au huko siko tunapokusudia. Kujizuilia kutokamana na kuoga, hiyo sio saumu, hatuzungumzii hiyo. Imsaku makhsus, kujizuilia maalum, min shakhsi makhsus, kutokamana na mtu maalum, sio kila mtu, sio kila mtu. Kafiri haingii kwenye kujizuilia huko, majnun mwenda wazimu haingii kwenye kujizuilia huko. Ni Muislamu mwenye akili aliyebaligh, min shakhsi makhsus an shay'in makhsus, kujizuilia na vitu maalum, kula, kunywa, jimai, fi zamanin makhsus, kwa muda maalum, min tului alfajr ila ghurubi ash-shams. Hivi ndivyo walivyozungumza baadhi yao. Anasema amma min haythu siyam wa huwa al-imsak, tumeshaona siyam kilugha na kisheria. Fabiljumla hadhihi al-ibada mashru'a, kwa ujumla wa kauli ibada hii ya saumu mashru'a imewekwa kwenye sharia, ala al-umam as-sabiqa, kwa nyumati zilizotangulia. Wakadhalika mashru'a, kadhalika imewekwa shari'ani ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au alayhi salatu wassalam, juu ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo imewekwa kwenye sharia kupitia nini? Kupitia kitabu. Imewekwa shariani kupitia nini? Kitabu. Dalili juu ya hilo sabur, dalili juu ya hilo siyamu imetiwa shariani kupitia kitabu. Dalili juu ya hilo soma aya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kadhalika sio hilo tu, imetiwa shariani kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimbuko la pili la kuweka sharia ambazo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi muttafaqun alayhi, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Lakini sio hilo tu, kadhalika ijma' ya wanawazuoni, wamekubaliana wanawazuoni ala wujubihi, juu ya uwajibu wa saumu, na wamekubaliana tena wanawazuoni ala anna man ankara wujubahu kafara, ya kwamba yeyote atakayepinga uwajibu wa saum mtu huyo ni kafir, kafirun murtad. Anasema hafidhahu Allah, wasiyamu furidha fi sanati thaniyati min alhijra, na saumu imefaradhishwa mwaka wa pili hijiria. Wa kana qabla dhalika ala at-takhyir, na kabla ya hilo la kufaradhishwa kwa saumu mwaka wa pili, wa kana qabla dhalika, kabla ya hilo saumu ilikuwa ala takhyiri, juu ya khiyari, juu ya msingi wa kukhiyarishwa watu. Faman arada an yasuma falyasum, anayetaka kufunga afunge. Waman lam yurid as-sawma falyut'im, asiyetaka kufunga alishe watu. Ilikuwa ni khiyari. Thumma nusikha hadha al-hukmu, kisha hukumu hii ikafutwa. Faju'ila as-siyamu fardu ainin, ikajaliwa siyam ni fardhi ya kila dhati. Fardu ain, fardu ala kulli dhati. Wewe ni ain, huyu ni ain, huyu ni ain, huyu ni dhati, wewe ni dhati, yule ni dhati. Tumeelewana? Ikafaradhishwa siyam kwa kila dhati. Wewe si ni dhati, una dhati. Naam, wewe ni dhati, kwa wewe ni ain. Faju'ila siyamu fardu ainin, yani fardu ala kulli dhat min dhawati al-insan, ala kulli muslimin. Ikafaradhishwa siyam kwamba ni fardhu ya ain, fardhu ya lazima ya kila mtu, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu, balighin, aliyebaligh, Aqilin, aliye na akili, qadirin ala siyam, mwenye uwezo wa kufunga. Unaweza ukawa ni Muislam baligh aqil, huna uwezo wa kufunga. Wakana takhayru, na ilikuwa ile khiyari, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliyetukuka katika sura al-Baqara 184, Allah anasema wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum. Hii ndiyo aya ya khiyari ya saum. Anayetaka kufunga afunge, asiyetaka kufunga alishe. Anasema subhana, wa 'ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale wanaopata mashaka. Yutiqunahu asli yake yatawaqunahu, yatawaqunahu ndio asli yake. Fanuqilat alkasratu ila at-ta, kasra ikaondolewa ikawekwa kwenye twe. Wanqalabat alwaw yaa, na wau yatawaqunahu ikabadilika ikawa ni ye. Kwa nini? Linkisari ma qablaha, kwa kuingiwa kasra na herufi iliyokuwa nyuma yake. Wa ala alladhina yatawaqunahu, na kwa wale ambao wanapata taklif na mashaka juu ya kufunga, fidyatun ta'amu miskini, juu yao watoe fidia kwa kuwalisha maskini. Hutaki kufunga, huwezi kufunga, lisha maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, na atakayejitolea kheri basi ni kheri kwake, akafunga wakati huo huo akatoa. Wa antasumu, lakin mkifunga khairun lakum, kufunga huko kwenu ni bora kuliko kuacha kufunga. Hii ndiyo aya iliyokuja ikawapa watu khiari. Faja'ala huna siyama bil khiyari, akajalia Allah katika aya hii siyam kwamba ipo katika wajhi wa khiyari, baina al-iftari, baina ya mtu baina al-iftari wal fidya, baina ya mtu alishe na atoe fidya, wa baina siyam, na baina yeye mtu afunge. Thumma nusikhat biqawlihi ta'ala, kisha khiyari hii au aya hii ikaja ikafutwa, ile khiyari ikaondolewa kwa kauli yake Allah iliyokuja katika sura hii aya ya 185. Allah akasema subhanahu, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yeyote miongoni mwenu atakayehudhuria mwezi akawepo mwezi umeandama, yeye yupo, falyasumhu. Hii ni amri ya wajibu sasa, sio ya hiari tena. Wote watakaohudhuriwa na mwezi, watakaouona mwezi, basi wafunge. Anasema ad-Doktor Al-Dhafiri hafidhahullah, wa hadha hakahu Ibn Umar wa Salamatu Ibn al-Akwa, na hili limesimuliwa na Abdullah ibn Umar kadhalika na Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhuma, kama fi sahih al-Bukhari wa sahih Muslim, kama ilivyokuja katika sahih al-Bukhari na sahih Muslim, kwamba hii mwanzo ilikuwa ni khiari. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ilikuwa ni khiari, kisha ikaja ikafutwa kwa aya ya Allah, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Anasema waqala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, yubayinu anna al-ayata al-ula thabitatun min haythu al-hukmi wa laysat bimansukha. Na amesema Ibn Abbas yubayinu, akiwa anabainisha, anna al-ayata al-ula, juu ya kwamba ile aya ya kwanza. Ipi aya ya kwanza? Ha? Abu Khuzaima, aya ya kwanza ipi? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. La, Abu Maryam, aya ya kwanza ni ipi anayokusudia hapa? ايش؟ Wa ala alladhina yutiqunahu. Naam, hii ndio ya kwanza tunayokusudia. Waqala Ibn Abbas, Na amesema Ibn Abbas yubainu, akiwa anabainisha anna al-ayata al-ula, juu ya kwamba ile aya ya kwanza thabita, imethibiti min haythu al-hukm, kwa namna ya kuweka hukumu, na si kwamba imefutwa kama walivyosema watu. Imethibiti kihukumu na kwamba inafanya kazi, walaysat bimansuhatin, na kwamba wala haikufutwa kama alivyosema nani na nani kwamba imefutwa, kama alivyosema nani na nani, Ibn Umar na Salama ibn al-Akwa. Kwa Abdullah ibn Abbas anasema hapana, sio mansukha, ni muthbata muhkama, wa inma khussisat wa baqiya hukmuha, lakini imehusishwa na watu fulani tu, inawahusu watu fulani, sio kwamba imefutwa. Khussisat, imefanyiwa takhsisi, takhsis, umaalumu wa watu maalum. Ipo inafanya kazi lakini kwa watu maalum. Wabaqiya hukmuha al-am, na imebakia hukumu yake ya ujumla hiyo aya kwamba inafanya kazi ala shaykh al-kabiri wal mar'ati al-kabira, inafanya kazi ala shaykh al-kabir, kwa mtu mzima wa kiume kikongwe, wal mar'ati al-kabira, na mtu mzima wa kike kikongwe, ajuza, ambaye hawezi tena kufunga, kukaa na njaa, ajuza, ndio inafanya kazi kwao, kwamba watakiwa wafanye nini? Watoe fidia. Na ni kweli tuangalia yutiqunahu, kwa maana yatakallafun siyama, wakisema wafunge wanapata taklifu, wanapata mashaka, watu wazima vikongwe. Kwa hiyo kama wako kwenye mazingira haya wafanyeje? Fidia, taamu miskini, walishe kila siku. Tumefahamiana vizuri hapa. Wakadhalika alhamilu walmurdi, na hali itabaki hivyo hivyo, hukumu itakuwa hiyo hiyo kwa mwanamke mjamzito na mwanamke mnyonyeshaji. Pamoja kwamba hili lina mapana yake na marefu yake, kwamba mwanamke mnyonyeshaji alipa fidia kwa kuwa hakuweza kufunga kwa sababu ya ananyonyesha, na yule mwenye ujauzito alipe fidia, fidia taamu miskini. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kufunga, ana mimba. Hili lina maelezo yake mengine, sikukumbuka ningeandika hapa. Wako walisema hapana, halipi chochote mwanamke mjamzito. Sasa ujauzito mwezi wa Ramadhani huu, tumwambia acha kula, ukijifungua lipa. Je, ikitokea kwamba siku kujifungua ananyonyesha, ana mimba nyingine, kuna maelezo mengine ya ahlul ilm. Inshallah taala kesho kama tukikumbuka, shaji mangapi? Mapili. Kinikumbusha mapema na nitakuja na maelezo mengine ya ahlul ilm juu ya hukumu ya mwanamke mjamzito na mwenye kunyonyesha. Lidhalika Ibn Abbas yaqul, na ndio maana Ibn Abbas anasema wa thabata lishaykh al-kabir wal-ajuz al-kabira idha kana la yutiqani wal-hubla wal-murdi' idha khafata aftarata wa at'amata an kulli yawmin miskina. Anasema Ibn Abbas, wa thabata lishaykh al-kabir, na imethibiti kwa mtu mzima wa kiume kikongwe, wala ajuzi al-kabira, na ajuza mtu mzima kikongwe, idha kana la yutiqan, wawili hawa wakiwa hawawezi kufunga, walhubla, na mwanamke mjamzito, walmurdi, na mwanamke mnyonyeshaji, idha khafata aftarata, wakichelea, akichelea mjamzito kufunga, kuichelea nafsi yake, Wengine wakasema akichelea kufunga, kumchelea mwanawe wa tumboni, na akachelea mwanamke mwenye kunyonyesha kuichelea nafsi yake. Wametofautisha baadhi yao, kuna kuchelea nafsi yake na kuna kumchelea mtoto, wakatenganisha hukumu. Haya pia tutakuja kuyaona insha Allah taala, lakini hapa hakutofautisha mjamzito, mnyonyeshaji, wakichelea aftarata watafuturu, yani watafungua, wa at'amata, na watalisha, an kulli yawmin miskina, kila siku moja watakayokula wamlisha maskini mmoja. Hadha thabata an Ibn Abbas, limethibiti hili kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, warawahu Abu Daud, na ameipokea Imam Abu Daud katika sunani yake, wal Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi katika sunan, wa ghayruhu, na wasiokuwa wao, wa ghayruhu, na asiyekuwa yeye. Angekuwa anakusudia wasiokuwa wawili hao angesema wa ghayruhu ma. Hapa wa ghayruhu huenda anakusudia wa ghayruhu, limethibiti hili kutoka kwa asiyekuwa Ibn Abbas. Sawa? Tayeb. Anasema hafidhahullah, as-siyamu la shakka annahu min afdali al-a'mal. Saumu la shakka, hakuna shaka, annahu min afdali al-a'mal, ya kwamba ni katika matendo bora zaidi, allati yataqarrabu biha al-'abdu ila rabbih, matendo ambayo mja anayatumia kujikurubishia kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fa saumu junna, kwani saumu ni junna, junna ngao. Fa saumu junna, saumu ni ngao, sio janna, junna. Fa saumu junna, kwani saumu ni ngao, yastajinnu biha al-'abdu min an-nar, atakayojikingia nayo mja kutokamana na moto. As-saimuna kama fi al-hadith, wafungaji kama ilivyokuja katika hadithi, yufuna ajrahum, watalipwa ujira wao, bighairi hisab, pasi na hisab, kama ilivyokuja katika hadithi. Imekuja katika hadithi as-sawmu junna, kama ilivyokuja katika maelezo, saumu ni ngao, yastajinnu biha al-'abdu min an-nar. Imekuja hadithi anasema as-saimun kama fi al-hadith yufuna ajrahum bighairi hisab, watalipwa ujira wao pasi na hisabu, yani ujira wa wanaofunga hauna hisabu. Dalili juu ya hili liko wapi? Dalili juu ya kwamba wafungaji ujira wao hauna hisabu. Kwa hiyo katika al-hadith al-qudusi, kullu amali ibn adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bih, amali zote za mwanadamu ni zake yeye. Ahlul ilm wakatafsiri maana maneno haya wakasema ajruhu mahdud, maana yake ujira wake umeshaekewa kima maalum. Swala ina kima maalum, zaka ina kima maalum. Atakayetoa zaka atapata thawabu milioni 2 mathalan. Atakayetoa sadaka kumpa jirani yake atapata thawabu 400,000 mathalan. Kila amali ya mwanadamu anayoifanya ni yake yeye na ujira wake umeshadhibitiwa, illa siyama fa innahu li, isipokuwa saum, kwani saumu ni yangu mimi. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba saumu haina ujira maalum. Allah analipa kwenye saumu pasi na hesabu maalum. Tumeelewana? Tayeb. As-saimuna lahum babun khasun fil janna, wafungaji wana mlango wao maalum peponi. As-saimuna, wafungaji, lahum babun khasun, wana mlango wao maalum fil janna, peponi. Wa huwa babu rayyan, ni mlango unaoitwa Rayyan, li'atshihim fi dunya, kwa sababu ya ile kiu yao waliokuwa nayo duniani wakiwa na saumu.
Rayyan imetokana na ar-ray. Ray, sharibtu al-ma'a hatta irtawaitu, irtawa, ametoshelezeka kwa kinywaji. Chakula tunasema ameshiba. Irtawa, ametoshelezeka kwa kinywaji. Rayyan, kata kiu inayowatosha watu. Jaala Allahu azza wa jalla riyahum fil akhirah, Allah tajalia kule kukata kiu kwao akhira kupitia mlango huo. Faadkhalahum min babi rayyan, ndio maana akawaingiza kwenye mlango huo unaoitwa Rayyan. Asiyamu yashfa' li sahibihi yawm al-qiyamah, siyam saumu itamuombea yule aliyefunga, itamuombea kwa Allah siku ya Kiyama. Hapa anataja fadhila za saumu, kama saumu itakuombea kama ilivyokuja katika hadithi kwamba saumu na Qur'ani viwili hivi vitasimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itasema Qur'ani, ay rabb mana'tuhu an-nawma, mana'tuhu an-nawma, ewe Mola wangu mja wako huyu nilimzuilia usingizi. Mimi Qur'ani nilimzuilia huyu usingizi, hakulala huyu usiku, alikuwa akiswali tarawih akisikiliza Qur'an, au akiswali tahajjud akisoma mwenyewe Qur'an. Kwa sehemu ya usiku wake na usingizi wake niliuzuia mimi. Fashafi'ni fihi, ninakuomba ewe Allah unifanye mimi, uniidhinishe mimi niwe muombezi wake. Itakuja saum, ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-sharab au mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa, nimemzuilia huyo chakula chake na matamanio yake. Mke wake wa halali hakuweza kumwingilia mchana wa Ramadhani, chakula chake cha halali hakuweza kukila wala kinywaji chake. Shafi'ni fi, nifanye mimi kuwa ni shafii wake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fayushafa'an, vitasimama kuwa ni waombezi wa kumwombea huyu bwana. Hizi katika fadhila za saumu. Lisaimi farhatan, hii ni hadithi ambayo ni hadithi ya Abu Huraira ametaja Imam Bukhari. Mwenye saumu au mfungaji ana furaha kuu mbili. Furaha ya kwanza kama ilivyokuja katika hadithi ni wakati wa kufuturu. Anapotaka kufuturu anakuwa na furaha, ima kufuturu kwa maana ya kula baada ya kuwa mfunga maghrib, au kufuturu kwa maana ya kuswali salatu Eid al-Fitr. Yote haya wanazungumza ahlul ilm, na yote yapo, yote yanaleta furaha. Hakuna ambaye ikifika wakati wa kufuturu ana hasira kwamba ameshatengewa pale, amefunua kawa alafu akakasirika kwamba kwa nini tunala sasa hivi. Anapatikana mtu huyo? Hapatikani. Itokee kwamba ana kisukari alafu kawekewa chakula ambacho vinakwenda kinyume na maradhi yake kisukari, amekasirika kwa sababu hiyo. Lakini kukasirikia chakula kwamba muda umefika kufuturu, la, bali tunawaona watu kinyume chake wanakuwa na pupa katika muda huo. Na hata kitokea muadhini ana zubaa zubaa, aweza kusema vipi bwana, adhini bwana. Hata kama watu hawafuturu kwa sababu ya adhana, tunafuturu kwa kuangalia nini? Kuzama kwa jua. Lakini kule kuadhini huwapa watu matarajio kwamba kweli sasa hivi muda wa swala umefika, muadhini mwenyewe anaadhini. Kadhalika wakati wa Eid, kufuturu kwa maana kusali Eid, watu hufurahi furahi wanakwenda kwenye viwanja vya Eid, na ndio maana wanavaa mavazi yao mazuri, wanaoga vizuri, wanatia manukato vizuri, wakielekea katika viwanja vya Eid wakiwa wana bashasha, wakiwa na furaha, huku wakiwa wanapiga takbira wakitoka nyumbani kwao mpaka kwenye viunga vya Eid. Lisaimi farhatan, Hizo ni furaha moja katika hizo. Furaha ya pili, inda liqa'i rabbih, pale anapokwenda kukutana na Mola wake tayari kwa ajili ya malipo ya ile kiu yake na ile njaa yake aliyoshinda nayo, na malipo makubwa aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba malipo yao hayana hesabu, na mlango maalum uliowekwa peponi, na maombezi watakaoombewa na somo. Kwa hiyo furaha ya pili, inda liqa'i rabbih. La khulufu fami saimi, na harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji. Harufu mbaya inatokamana na nini? Na njaa. Na njaa, kama tumbo halina kitu, ndio harufu mbaya hiyo inayokusudiwa. Atyabu inda Allah, inapendeza zaidi mbele ya Allah, min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Miski zile zenyewe, sio hizi miski tunazoziana kuzifeki, miski zenyewe za Arabuni, miski nzuri kabisa. Sasa harufu hiyo ya miski si lolote mbele ya harufu inayomtoka mfungaji kinywani mwake, iliyotokamana na khulul maida, utupu wa tumbo, tumbo tupu. Sio mtu adhamirie kabisa kwamba mimi sipigi mswaki nini, natengeneza ile harufu. Kwa hiyo kala dafu akapiga mswaki, bali kalala akapiga mswaki, kamka asubuhi kula dafu akula akapiga mswaki, anatengeneza ile harufu. Sio harufu hiyo, hiyo inawaudhi malaika na inawaudhi waswaliji, ni ile ambayo inatokamana na njaa. Na hii ni dalili wanatumia ahlul kwamba mfungaji hajazuiliwa kupiga mswaki wakati wote, kwa ushahidi wa maneno haya kwamba ule ubaya wa harufu ni tumbo kuwa tupu. Kwa hiyo hujazuiliwa wewe kupiga mswaki. Hadhihi kulluha jumlatun min fadail siyam, hizi zote ni jumla ya fadila za saum allati waradat ala nabii, ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika siyamu kafara, kadhalika saumu ni kafara. Allah ametaja kwenye aya nyingi kwenye Qur'an kwamba saumu ni kafara. Allah ameijalia saumu ni kafara ya makosa mengi. Mfano, kafara kwa ambaye ameua afunge miezi miwili. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Asiyeweza hayo fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, afunge miezi miwili mfululizo. Kafara kwenye nini? Kwenye kuua. Kadhalika kafara ya yule ambaye hana cha kuchinjwa katika ibada za haji, wamastaysara min alhajj faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka 'asharatun kamila. Mfunge siku tatu, somo ni kafara fil hajj, kule kule kabla hujarudi kwenu, bado uko Maka, funga siku tatu. Wa sab'atin idha raja'tum, siku saba mkirejea makwenu. Tilka 'asharatun kamila, hizo ni 10 kamili. Wale wanaharakati wanasema hii ni dalili ya hesabu ya kujumlisha kwenye Qur'an. Kwenye Qur'an kuna plus, kuna minus, kuna kadha ya kujumlisha. Hii hapa sababu kutoa, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, tumemtuma Nuh kwa watu wake, falabitha fihim alf sanati, akaishi nao miaka 1000 illa 50 ama, toa miaka 50 sababu kutoa hiyo, na kuna divide. Almuhim hapa saumu ni kafara ya Kafara juu ya ambaye ameshindwa kufanyaje? Kuchinja, au yule ambaye kwamba ana magonjwa akashindwa kunyoa kwa sababu adha min ra'sihi, ana udhia katika kichwa chake, ana maradhi akashindwa kunyoa, basi saumu kadhalika ni kafara. Kadhalika imewekwa saumu kuwa ni kafara katika kosa la nini? La anayeapa, anayapia pia ovyo. Ameapa alafu akaona kwamba kiapo chake kile bora akitengue tu. Mathalan ameapa kwamba hatomsemesha fulani, alafu akaona maslahi ni kumsemesha na kwamba kukaa naye shonde haifai, na yeye ameshakula kiapo, tunamwambia vunja yamini. Kwa nini? Kwa kufunga. Aya inasemaje katika suratu Al-Maida? La yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat bima aqadtum al-ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Hilo kadhalika ni kafara ya viapo vyenu mtakapokuwa mmeapa kufunga siku tatu. Kadhalika siyam ni kafara kwa atakayemfanyia mke wake dhihar. Dhihar, kumwambia mke wako wewe nenda huko, wewe kama mamangu. Hii ni dhihar. Wewe mgongo wako kama mgongo wa dadangu. Mwanamke wewe katika wanawake, wewe kwangu mimi kama dada. Hii ni dhihar. Kumwambia mkeo maneno haya huruhusiwi tena kumuingilia kuanzia hapo mpaka ufunge miezi miwili iliyoshikana. Tumeelewana? Na imekuja katika suratu Al-Mujadila, shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa, afunge miezi miwili miandamo iliyoshikana kabla ya kugusana, yani kabla ya kufanya jimaa. Kwa hiyo kadhalika saumu ni kafara kwenye mambo mengi. Anasema Sheikh, wakadhalika siyamu kafara, kadhalika saumu ni kafara. Lakini hapa nakusudia kafara kwa maana ya kifutio cha madhambi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanu ila Ramadhana kafaratun lima bainahuma, Ramadhani mpaka Ramadhani ni kafara, ni kifutio cha madhambi yaliyojiri baina ya Ramadhani mbili hizo, Ramadhani mwaka jana na Ramadhani hii. Kama Ramadhani mwaka jana ulifunga vizuri, hapa katikati ukafanya madhambi madogo madogo, alafu ukafunga Ramadhani hii, basi Ramadhani na Ramadhani baina yake kuna madhambi. Ramadhani na Ramadhani ni kafara ya madhambi yaliyojiri baina yake madogo madogo, kama ilivyokuja katika hadithi. Wakadhalika kadhalika katika fadhila za saum anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawman fi sabilillah, yeyote atakayefunga siku moja katika njia ya Allah. Wako waliotafsiri katika wanawazuoni fi sabilillah maana yake fil jihad, uko kwenye jihadi kisha unasaumu. Na wako waliosema sabilullah a'ammu min dhalik, ni pana zaidi kuliko kuibana kwenye jihadi. Katika kila jambo ambalo mtu atalifanya kwa ikhlas na kwa nia kwa ajili ya Allah, yeye yuko fi sabilillah katika hilo. Manake fi sabilillah ndani yake tunavuna ikhlas, sio fi sabili insani, sio fi sabili nafs, fi sabilillah, kwa ajili ya Allah. Atakayefunga yauman fi sabilillah ba'ada Allahu, Allah atamweka mbali, au Allah ataweka mbali baina ya mtu huyo, atamweka mbali baina yake wa baina nar, na baina ya moto, 70 kharifa, umbali wa masafa ya kutembea kwa miaka 70. 70 kharifa bi maana 70 sana, miaka 70. Siku moja ukifunga lillah, Allah anaweka mbali uso wako na moto kwa miaka 70. Ukafunga tena siku ya pili, anaweka mbali tena uso wako na moto kwa masafa ya miaka 70. Ukafunga kumi la kwanza la Ramadhani, Ukafunga 10 la pili, ukafunga 10 la tatu, vipi hali itakuwa? Hizi ni katika fadhila za saumu. Anasema asiyamu min afdali al-a'mali, saumu ni katika bora zaidi ya matendo, allati tuqarribu lillah. Asiyamu min afdali al-a'mali allati tuqarrabu lillah, ni bora zaidi ya amali ambazo hukaribisha watu kwa Allah. Tuqarribu lillah, hukaribisha watu kwa Allah. Wallati biha yakunu takfiru dhunub, matendo ambayo wallati, na ni matendo ambayo yaliyokuwa bora, yakunu fiha yakun wallati biha, na matendo ambayo kwayo yakunu biha yakunu takfiru dhunub, kupatikana kwa matendo hayo kufutwa kwa madhambi, na ni matendo ambayo kwayo hufutwa madhambi. Naam, zimekuja hata kadhalika kwenye Qur'an katika suratu Al-Ahzab Allah asemaje? Wasaimina wasaimat walhafidhina furujahum walhafidhat wadhakirina Allah kathira wadhakirat, mwisho a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Anasema wasaimina wasaimat, akataja sifa nyingine, kisha akasema wote hawa wenye sifa hizi, wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wa kike, wanaojihifadhi wa kiume, wanaojihifadhi wa kike, wenye kumdhukuru Allah wa kiume, wenye kumdhukuru Allah wa kike, Allah ameshawaandalia hawa msamaha na ujira mkubwa kabisa. Msamaha ni kufutiwa madhambi yako. Na kwa ujumla saumu ina fadhila nyingi. Hapa Sheikh ameziandika kwa haraka haraka au amezitamka kwa haraka haraka, kama tulivyosema asili yake hii darasa alikuwa akisomesha kwa sauti, huko alizungumza kama vile vilivyo, watu wakatoa kutoka kwenye sauti wakaandika kwenye maandishi. Lakini kuna fadhila nyingi ambazo ahlul ilm wamezibainisha na wengine wameziandika kama 8 na dalili zake, wengine wakaziandika zaidi ya hizo. Mfano katika washereheshaji wakisherehesha hiki kitabu Manhaj Saalikiin wametaja fadhila za saumu hazipungui 10 na kitu katika hizo ambazo wamezitaja katika fadhila zake ni kwamba muda wake na wakati wake umefadhilishwa. Ule muda wa saumu umefadhilishwa, una fadhila. Kile kisimamo chake kimefadhilishwa. Tunafahamu bila shaka kwamba ukisimama qiyamul layl katika siku zozote, qiyamul layl hicho hakiwi sawa na qiyamul layl cha mwezi huu. Kadhalika wewe unafunga, lakini funga unazofunga siku nyingine haziwi sawa na funga unazofunga katika mchana huu. Hii ni fadhila katika upande huu. Kadhalika fadhila nyingine ambazo wanazitaja ni fadhila kwamba mwezi huu una fadhila kwa kuwa Rasul alayhi salatu wasalam ameutamka huu mwezi kwa bishara, kawabashiria masahaba, unakujieni mwezi uko hivi na hivi na hivi. Ametaja bishara juu ya mwezi huu, na akasema katika aliyosema ni mwezi ambao atakayenyimwa kheri yake katika mwezi huu, huyo ndiye aliyenyimwa kheri. Bila shaka hii ni bishara njema, na anawabashiria masahaba wake kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Hii ni fadhila ya mwezi wa Ramadhani, kwamba Rasul mwenyewe alayhi salatu wassalam kabla ya kuingia Ramadhani tayari anawabashiria masahaba juu ya ujio wa mwezi wa Ramadhani. Kadhalika katika fadhila za mwezi huu na yaliyomo ndani yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala ameviteremsha vitabu vyote katika mwezi huu: Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani. Dalili juu ya Qur'ani kwamba imeshuka mwezi huu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Laila mubaraka ni siku gani? Lailatu alqadr. Iko kwenye mwezi gani? Shawwal au Dhulqa'da? Ha?
Shawwal au Dhulqa'da? Aba Zubair, Ramadhan. Yudhaafu sadaqa fihi, huu ni mwezi ambao katika fadhila zake sadaka unazozitoa hulipwa maradufu, hulipwa mara dufu, maradufu. Maradufu maana yake nini? Nini maana maradufu? Aba Kutaiba, mara twari, sababu dufu ni twari, mara nyingi. Wanasema ahlul ilm katika fadhila zake ijtimau anwa'i aljihadi fihi, ni kule kujumuika aina zote za jihadi au aina nyingi za jihadi hukusanyika katika mwezi huu. Jihadu nafs, jihadu shaitan, jihadu nini nyingine, jihadu al-kuffar. Masahaba walipigana mwezi wa Ramadhani. Ghazwatul Badr ilikuwa mwaka ngapi? Mwaka wa pili Hijiria, na ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa jihadu al-kuffar, jihadu nafs, jihadu الشيطان, jihadu almunafiqin, jihadu arbabi dhulm, kama alivyotaja Ibn Qayyim katika Zadul Ma'ad. Kupatikana jihadu nafs, kuikandamiza nafsi, jihadi ya kupambana na mwili wako na matamanio yake, jihadi kwenye kutoa mali, jihadi kupambana na mashaitani, sababu mashaitani sio wote wanaofungiwa, sio wote. Mtu akasema shetani gani? Sasa tutapigana nao. Shetani wako kwenye viguzo huko, wamefungwa kwenye vigingi. Sio wote wanaofungwa, ni wale almarada, marada, vingunge wakubwa. Wengine wako, na ndio maana tunaona watu wanajiwa au wanapatwa na mapepo kipindi hiki cha Ramadhani. Hii ni dalili kwamba wako. Kadhalika katika fadhila zake ni kule kufunguliwa milango ya pepo. Milango ya pepo iko wazi yote mwezi huu. Milango ya pepo yote iko wazi katika mwezi huu. Kadhalika katika fadhila zake kufungwa milango ya moto. Milango yote ya moto imefungwa katika mwezi huu. Katika fadhila zake at-takhalluq bis-sabr, mtu kujibebesha tabia ya kuwa na subira. Unakuwa na subira wataka hutaki, subra ya lazima, unajipamba na tabia hii. Na baadhi ya ulama wanasema subra kwa aina zake tatu zote hupatikana katika mwezi huu. Subra kwa aina zake tatu. Sababu subra ya kwanza aina gani? Asabru ala ta'ati llah, subra juu ya kumtii Allah. Watu wanaswali mwezi huu, wanaswali hasa waliokuwa hawasali kabla ya hapo wanaswali na wanakuwa na subra katika sala. Wallahi alazim, juzi nilikuwa kwenye sala, safu ya pili mbele yangu, mtu anasali anajichena, yani mpaka wahuni wameingia msikitini, anacheni mpaka chini, yani kijana wa mtaani. Lakini kwa kuwa mwezi huu una fadhila, watu huwa na subra katika taa mpaka wale wahuni wasela nao pia wameingia wapi? Wameingia msikitini kusali. Nimemwona kwa jicho langu ana cheni ya shingo ndani ya swala. Baada ya swala kuna akhi mmoja akamfikishia, jazakallahu khairan. Subra ya pili, as-sabru an maharimillah, as-sabru an maharimillah. Subra hii pia hupatikana katika mwezi huu, kuwa na subra kutokamana na yale ya haramu aliyoyaharamisha Allah, kutoyaendea. Makafiri wale wamiliki wa magesti na mabaa hulalamika sana katika mwezi huu, bali kwenye vyombo vya habari walikuwa wakihojiwa kipindi fulani, vipi biashara inaendaje, na kana kwamba wanakuchokoza. Sababu kwa nini huwahoji miezi mingine, huwahoji kwenye Pasaka, huwahoji kwenye, kwa nini huwahoji kwenye mwezi huu? Kwamba waeleweshe watu kwamba walevi ni Waislamu.
Ni kweli wako Waislamu wanalewa, wanalalamika kwamba biashara ngumu sana kipindi hiki, gesi nzima na vyumba 30, lakini vyumba viwili vitatu, wazinifu wote hawaji wa short time. Kadhalika baa, kwenye mabaa kumedorora, utakuta walevi wawili watatu. Kwa nini? Wale Waislamu katika mwezi huu huipatikanisha pia aina hii ya subra an maharimillah. Tumeelewana? Wale wezi wanaacha wizi katika mwezi huu, kadhalika wanyang'anyi wanaacha unyang'anyi katika mwezi huu, wanakuwa na subra katika yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya kabla. Wala mirungi wanaacha mirungi yao, isipokuwa wengine wanakula kipindi cha daku. Ni wale ambao kwamba walevi ile mrungi umewaingia kwenye damu, kama yule mvuta sigara ambaye sigara imemuingia kwenye damu. Mshamwona mvuta sigara huyo, mnasafiri naye amekwenda naye Mbeya, akishuka tu kwenye sehemu ya kuchimba dawa, yeye anatoa sigara, imemuingia kwenye damu. Kwa hiyo kuiacha kwa kipindi chote hawezi. Na wako watu adhana ikiadhiniwa anatoa sigara kwanza. Kweli si kweli? Wako wallahi alazim. Amekaa kibiriti chake asubiri adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, hap amewasha. Lakini wengi wao huwa na subra an maharimillah. Aina ya ngapi ya subra? Ya pili. Ya tatu, asabru ala aqdari llahi almu'lima, kuwa na subra juu ya qadari za Allah zenye kuumiza. Qadar, kuna qadar kauni na kuna qadar shar'i. Kufunga Ramadhani ni qadar, sababu Allah ameshalipitisha hilo. Ni kauni au ni shar'i? Ni shar'i. Wako wanaofanya, wako hawafanyi, lakini wanaofanya wanaumia, kukaa na njaa, kukaa na kiu, maji unayo, chakula kipo, ukawa na unaisubirisha nafsi juu ya hali hiyo inayokuumiza. Wako watu hukonda mpaka Ramadhani ikiisha na wao wamekusha miili yao, ameminywa na Ramadhani, lakini amekuwa na subra juu ya kuminywa kule, kwa sababu ana subra juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kadari zake zenye kuumiza. Kwa hiyo aina tatu za subra zote hupatikana katika saumu ya Ramadhani: as-sabru ala ta'ati llah, as-sabru an maharimillah, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Kadhalika hupatikana katika fadhila za mwezi huu, hupatikana ndani yake salamatu sadri, utulivu na kutulizana kwa vifua vya watu, sababu anaifunga anaambiwa akija mtu kukutusi au akitaka kupigana na wewe unamwambiaje? Inni mru'un sa'im, inni mru'un sa'im, e bwana, mimi nimefunga. Moyo wake uko salama kabisa, ameusalimisha moyo wake na kifua chake kwa ajili ya nani? Kwa Allah. Kwa hiyo vifua vya Uislamu na ile hali ya huruma na upole hupatikana katika mwezi huu. Na ndio maana baadhi ya watu wanaotaka labda michango fulani, ima kujenga msikiti au kujenga kaza, wanasubiria kipindi hiki. Nyoyo za Waislamu zimekuwa zina salama. Mtu anamwendea anakuwa hawi mgumu kiasi hicho katika mwezi huu, anakuwa na upole fulani hivi unajengeka katika mwezi huu. Haya hupatikana katika mwezi huu. Kadhalika katika fadhila zake, mashetani wakubwa hufungwa, na mengineo mengi ambayo ameyataja huyu Sheikh hafidhahullah ta'ala. Na ina hikma zake, ina hikma zake kadhalika.
Alipokuwa akizungumzia fadhila, tukaona tuongezee fadhila ambazo hupatikana katika mwezi na hekima za kufunga Ramadhani. Ziko hekima nyingi, wametaja baadhi ya wanazuoni zaidi ya 10 na kitu. Katika hizo ambazo wamezitaja, hikma ya kwanza ya kufaradhisha saum ni ile aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, taqwallah la'allakum tattaqun. Hikma yake ya kwanza, ili tuingie katika orodha ya watakaomcha Allah na kumuogopa, kujiepusha na maasiya. Hikma yake ya pili, tazkiyatun nafs, kuitakasa na kuisafisha nafsi. Saumu inasafisha nafsi. Hikma yake ya tatu, tahdhibul akhlaq, kuzisafisha tabia. Mtu anayefunga kama alikuwa na matabia mabaya hayapatikani kipindi cha kufunga, kusafisha tabia na akhlaq. Lakini kadhalika katika hikma zake, tamrinu nafs ala tahammul almas'uliyya, ni kuizoelesha nafsi iweze kubeba masulia na majukumu. Kama umeweza kuwa na hali hii, basi kumbe una uwezo wewe wa kuibebesha nafsi yako masulia mengine yasiyokuwa haya. Kadhalika tahammul almashaq, kubeba mashaka, sababu kwenye saumu kuna mazito. Kwa hiyo unaifanyia tamrini nafsi yako juu ya kuwa ina uwezo ya kubeba mazito. Kadhalika atahalli bisidq was-sabr wal-amana, katika hikma zake ni mtu aendelee kuwa na kujipamba na tabia ya ukweli na subra na uaminifu. Anayefunga haibi bwana, mpaka wizi wa viatu msikitini mwezi wa Ramadhani wanakuwa wanapungua kwa kiasi kikubwa. Hizi ni katika hikma zake saumu, kwamba zinamfanya mtu ajipambe na tabia ya ukweli, sababu unaogopa kudanganya. Mtu akiona saumu hadanganyi, asemi uongo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyeacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo, Allah hana haja huyo juu ya kuacha kwake kula, kuacha kwake kunywa, kwa maana ale anywe. Si umeshindwa kuacha uongo, kula. Kwa hiyo inamfanya mwenye kufunga awe na ile hali ya atahalli, kujipamba bisidq wal amana, kadhalika wasabr. Naam, kadhalika katika hikma zake albadlu wal ata lilmasakin, kuwapa maskini. Sababu wewe ukifunga ukikaa na njaa unajua udhia wa njaa jinsi ulivyo. Kwa hiyo akikujia siku nyingine maskini ambaye anakwambia mimi sijakula, na wewe wajua kwamba njaa ni nini, itakuwa ni mwepesi na ni rahisi kumwelewa. Lakini kadhalika katika hikma zake dawamu muraqabati llah, ni kudumu mja katika ile hali ya kuwa anamchunga Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye saumu hata akiwa yuko kwenye daladala, akiwa yuko kwenye nini daladala, inamjia ile hali ya muraqabatullah. Kuna watu wanaitwa dunga dunga, mwajua? Ha? Unajua dunga dunga? Moshi hawako. Unajua dunga dunga? Jina hili mimi nimekuja kulisikia hapa Dar es Salaam. Dunga dunga ni wale watu ambao sisi tuwaiteje, lakini ndio hivyo wanaitwa dunga dunga. Wao kazi yao waweza kukaa kwenye kituo cha daladala, amwangalia mwanamke gani amempendezea, yule pale amempendezea, atapanda gari atakopanda mwanamke huyo, hata kama huyu dunga dunga haendi huko. Mfano amekaa kituoni, mwanamke anakwenda Mbagala, yeye akafanya zoro mwanamke huyu, na gari za Mbagala zinajaa, kwa kuna kule kugusana gusana kwenye daladala. Kweli si kweli? Sasa yeye atakaa pande awe jirani na yeye, yule basi amguse guse tu, aleta dunga dunga. Hawa watu wapo kwenye vyombo vya habari, walishawahi kuwatoa kipindi fulani. Mimi kipindi fulani niko Magomeni pale mtaa wa Morocco Hotel, karibia na nyumbani kwetu kwa babu yangu pale nyumba ya pili. Nasikia mwizi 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 kwenye kituo cha daladala, watu wakaenda kufika pale, so mwizi bwana, dunga dunga. Anapanda daladala, anakaa jirani na yule mwanamke, Mwisho anakwenda hisia zinamjaa, anausimamisha uume wake, hatosheki na hilo, anautoa uume wake kwa kupitia mfuko wa suruali aliotoboa, kwa hiyo unatoka nje. Sasa watu kuja kuona amemwaga mbegu zake, akatafua, adunga dunga, pigwa pigwa pigwa. Hawa watu wapo. Sasa sikuzungumzii kwamba wewe ni dunga dunga, lakini mwezi wa Ramadhani hata ukibanana kwenye daladala inakuja ile hali ya muraqabatullah, na saumu. Kwa hiyo hata ile mawazo na matamanio unaweka mbali, unawaza akhera, unawaza makaburini. Huu ni mfano nitaka kutoe muelewe maana muraqabatullah. Kwa maana nyingine, kwenye daladala unaona mtu labda mwanamke amekupendezea. Zamani huenda kusema ala ainu marra. Kuna baadhi ya watu wanatumia ile hadithi vibaya kwamba laka alula, jicho la kwanza ndio lako wewe, la pili la shetani. Kwa hiyo lile lako wewe hapepesi, lile lile moja ile dakika mbili nzima. Haikusudiwi hivyo, inakusudiwa kwamba umemwona unabadilisha uso wako. Sasa ukiwa na muraqabatullah katika saumu, hali hii haikutokea. Mbona utakapomwona mbele yako unakumbuka na saumu, Allah anaiona, unaondoka. Tumefahamiana vizuri. Hali hii hudumu katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu anaweza akapigwa simu na mtu ataka kumdanganya, anakumbuka na saumu. Upo? Yuko kimya. Upo? Nipo. Sababu kwa anawaza mdanganye, lakini akakumbuka kuna muraqabatullah. Nipo. Lakini kafika dua kidogo kwangu. Mdanganya simdanganya. Ikamjia muraqabatullah, nipo. Hali hii hupatikana katika mwezi huu wa Ramadhani na inadumu kwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa tawfik. Na ziko faida nyingine za kiafya. Imekuja hadithi, baadhi ya watu walikuwa wakisema sumu tasihu, lakini haikuthibiti kuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungeni mtapata afya. Lakini ni kweli kwamba anayefunga anapata afya. Haikusihi ni hadithi, lakini maana ya maneno ni sawa sawa kwamba anayefunga anapata afya, napunguza mafuta katika mwili wake. Baadhi ya watu kule Uingereza wanatuhadithia kwamba kuondoa mlo mmoja ili wakae na njaa kwa kipindi hicho, kwa sababu ya kuhofia kunenepa, kuhofia kitu kama hicho, mafuta mafuta, cholesterol, si kitu gani. Kwa hiyo haya yote yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani, na mtu anakuwa na nguvu, anakuwa na kuwa. Kwa hiyo saumu ni siha, saumu ni siha. Tutoshekeni na hayo kwa leo insha Allah taala, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah alkarim, kuanzia kauli ya Sheikh qala rahimahullah taala wa yajibu siyamu ramadhana ala kulli muslimin baligh, walhamdulillahi rabbil alamin.